Anzia kwenye visi. Visi. Huyu mhudumu hana adabu kiasi hiki, mbona anagonga mlango kichafu hivyo? We mhudumu wewe!
Wewe, mimi sio mhudumu wewe.
We nani?
Fumanizi!
Fumanizi tena? Mimi ufala huu ndo nilikuwa siutaki. Sasa huku sikudhalilishana huku. Leo bilionea kafumaniwa. Ila hao na wamudu hao. Njaa tu zinawasumbua. Ukiwapa hela kidogo ataondoka.
Fumanizi!
Sasa fumanizi kivipi? Kwani wewe ni mke wa mtu wewe? Wewe si dangulo nimekuokota klabu. Wewe ni mke wa mtu wewe? Sasa usibinuke hivyo kama una minyoo. Nimekuuliza wewe ni mke wa mtu eh? Wewe ni mke wa mtu Hozalima, nijibu bwana wewe. Utanisababishia matatizo ujue leo. Leo nitakinukisha hapa ujue mchana kweupe. Oh, oh. Hao ni akina nani? Wewe ni mke wa mtu kweli?
Ndiyo, mke wa mtu.
Umeona upira huo unaoniletea Hozalima eh? Yaani siku zote hizo tunaishi hapa, umeshindwa kuniambia kwamba wewe ni mke wa mtu. Mimi naishi na wewe kwa kujiachia hapa uhuru 10 over 10, kumbe wewe ni mke wa mtu. Mjinga kweli we binti.
Mbona hataki kufungua mlango?
Je, huyu tutampaka mafuta.
Umeniingiza kwenye matatizo
Ah, fungua mlango
Mbona
makubwa.
wewe.
hataki kufungua mlango sasa huyu?
Sikiliza hao vijana walivyokuwa na hasira. Sasa leo sijui kama hawatanipaka mafuta. Bwana nikipakwa mafuta leo Hozalima, tutagombana milele ujue wewe.
Hapana bwana, hawawezi kukupaka mafuta.
Una uhakika gani? Kwa namna gani? Hivi unaijua thamani ya mke wewe? Unajua jinsi mke anavyouma? Sasa umfumanie na mwanaume mwenzako. Yaani kweli unamuona kabisa huyu mwanaume ndiye anayemla kiboga mke wangu, halafu umtizame tu. Hata ingelikuwa ndio mimi, lazima nimkamulie mparachuti.
Goma kufungua hivi.
Wewe mzee, fungua mlango ujue.
Wewe fungua wewe mlango.
Tufungue vipi? Nifungue? Mnanihakikishaje usalama wangu nye vijana? Siwezi kufungua mlango tu kiolela hivyo.
Ndio ushafumaniwa sasa, fungua mlango.
Ndio ushafumaniwa. Fungua.
Mmekuja na mafuta, mjaja na mafuta?
We fungua.
Jibu swali kwanza, mmekuja na mafuta?
Oya, unamshikia huyo mzee anauliza tumekuja na mafuta. Sasa tunamwambieje hapo? Tumwambie tumekuja nayo au?
Tumia akili, sawa. Ukimwambia umekuja na mafuta, moja kwa moja atajua ni vijana wa hovyo wamekuja kumfanyia harassment, unyanyasaji wa kijinsia, na atashindwa kufungua mlango hapa. Mwisho wa siku tutakesha hapa usiku kucha, na we hela unaonipa mimi ni 20,000 tu. Siwezi kukesha hapa kwa 20,000. Wewe mwambie umekuja na afande, afungue mlango, sheria ifuate mkondo. Umesikia wewe?
Sasa hivyo inaonekana kama tumekuja yani tunamuogopa sana, alafu inakuwa dharau sometime. Tumwambie tumekuja na mafuta kidogo, sio mengi, mafuta kidogo na afande.
Atadelay kufungua mlango, nisikilize mimi. Alafu unajua nikikaa hapa muda mrefu utaniongeza hela wewe. Mimi siwezi kukaa masaa yote hapa eti kwa 25,000. Hilo swala haliwezekani. Wewe mwambie umekuja na afande ili afungue mlango haraka. Ukimwambia umekuja na mafuta, anajua kabisa atafanyiwa ukatili kwa sababu hii ni fumanizi mjomba. Wewe mwambie umekuja na afande, afungue mlango, mzungumze mambo haya yaishe. Dokumenti si unazo?
Dokumenti zipo full mzuka yani. Yaani hapa nimejiandaa kila kitu kipo sawa. Hapa issue ni yeye tu afungue mlango tumalizane naye. Ni aisee mzee, nimekuja na afande.
Nasikia. Umekuja na mafuta hivi.
Sina mafuta yoyote yale, tumekuja na afande hapa, usalama juu kwa juu, 10 over 10. Mjomba Nchumali, bebi wangu, kama kaja na askari basi usalama upo. Hawezi kukukamulia hilo futa sijui la mnazi, hawezi, kwa sababu askari si yupo. Na hisi tu ni haki tu hapo, itafuata mkondo sheria tu. Twende tukawasikilize, watakachokiamua basi ndo hicho hicho. Twende tufungue mlango, twende chumbani ili tuwafungulie mlango waje pale tuzungumze nao, tumalizane nao.
Sasa kwanza wewe una uhakika gani kwamba huyo anayesema kwamba yeye ni akaja na askari ni askari kweli? Vijana wa siku hizi ni vijana wa hovyo, hawachelewi kukushikisha ukuta. Kwambia askari, kumbe wamejipanga hapo 7 8. Mimi siwezi kuhimili kundi la vijana namna hiyo, wasije wakanitoa kizazi bure. Wataka mimi nijihalishie nini?
Fungua, niko na askari wewe.
Wewe una uhakika huyo ni askari kweli?
Ndiyo, mimi ni askari mzee.
Askari kikosi gani?
32 B2K.
Mbona kama michezo hiyo?
Baba, mimi nina uhakika huyo ni askari na mme wangu, wala si vijana kundi kama unavyosema.
Na kama ni vijana kundi, wangezuiwa pale reception. Wale watu wa reception wako makini, wasingekubali kundi la vijana wa hovyo waingie tu humu ndani. Na hisi ni askari huyo na mme wangu. Twende tukawasikilize, tukazungumze naye, tukubaliane naye ili haya mambo yaishe. Mme wangu namjua ni mkwakwa, ujue haya mambo yatafika mbali. Twende tu tukamalizane nao haraka haraka bana baba. Twende babangu, sawa eh?
Yaani umezingua sana we demu wewe. Ningejua kama ni mke wa mtu mimi nisingeshobokea sana futa. Sawa twende. Ila nikipakwa mafuta leo katika siku ambazo nitakulaani we binti wewe. Leo nitakulaani vibaya ujue wewe kama watu ni watu wa hovyo. Nikipakwa mafuta bwana. Narudia tena, nikipakwa mafuta. Hey, haya. Dokta, utachagua kitu kimoja. Sina muda wa kuchelewesha kabisa. Unionyeshe mahali alipo Athmani Kwicho ama nikuondoe, nikumalize kabisa. Oya, usibinuke, nipe maelekezo. Unajua mimi nikiingizaga mkono mfukoni nikatoa mguu wa kuku aurudi bure. Nitakuondoa. Sina utani, nitakuondoa. Niambie Athmani Kwicho yupo hodi namba ngapi? Yuko wapi?
Sawa baba, Athmani Kwicho bado yupo hospitali hapa, bado tunamalizia matibabu yake, yuko hodi namba.
Dr. Masa.
Eh?
Nani huyo anakuita?
Ni afande. Afande, niko huku. Kuna gaidi huku.
Nakuja. Ha. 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 Huyu jamaa anakunya kweli aisee. Halo, mzee Msegena. Unajua wewe ni mtu mzima eh? Wewe ni mtu mzima, umri tunalingana mimi na wewe. Kwa nini unafanya vitu vya ovyo mzee wangu?
Tulia.
Eh? Ndio tabia gani sasa hii? Mzee Msegena. Hebu acha bana, acha huo mchezo bana. Mzee Msegena acha bana. Usifanye hivyo bwana Msegena. Hapa kunaingia wageni wa maana Msegena. Ah. Sebleni nishamalizana napo. Sebleni nishamalizana nako. Sasa niende wapi? Niende wapi saizi? Ngoja nkanye chumbani kwako. Naenda. Ha. Ha. Msegena. Msegena. Halo, jamaa kweli kaamua kunichafulia nyumba iseu. Halafu kibaya zaidi kinyesi chake kina nuka nuka nuka, sijui anakula vyakula gani, sijui kidwali, mbaazi. Msegena! Nionee huruma basi mzee mwenzako Msegena, usinifanyie hivyo.
Mizimu, tayari nishatimiza masharti mloyataka ya kulala na mtu mwenye pesa bilionea kuliko mtu yoyote huko mjini. Nishatimiza masharti yangu mizimu. Nipeni cheo cha juu, nipeni kiti cha juu cha kupambana na mchawi yoyote yule atakayejitokeza mbele yangu.
Bado. Bado, bado.
Nimelala naye mbona? Nimelala naye Hamdala Kiuno bilionea.
Siku tatu mfululizo kalale naye. Siku tatu.
Jamani, siku tatu mfululizo tena jamani, atakubali yule?
Siku tatu.
Sidhani kama atakubali. Ngoja nikajaribu.
Siku tatu.
Sawa, nitaenda. Nikajua ndo nishamaliza hivyo. Mzee, unaona mke wa mtu alivyokuwa mtamu eh? Alafu ulivyokuwa huna aibu sasa. Wiki nzima hii mke wangu hajarudi nyumbani. Umemfungia hotelini, mpo kwenye fungate au malaya, si ndio? Msameheni jamani.
Tutampaka mafuta
Kupaka mafuta leo. Msifanye hivyo jamani, mpeni adhabu tu nyingine.
Alafu mzee, wakati watu wanasemaga mtaani humo kwamba mke wa mtu ni sumu, wewe ulikuwa unasikilizia wapi?
Anasikilizia kwenye kishundu ni.
Ama kweli alikuwa anasikilizia kwenye kishundu, kwa sababu wewe kila siku watu wanasema mke wa mtu sumu, alafu bado tu unasalandia mademu za watu, si ndio? Kusema ukweli afande, mimi sikujua kama huyu binti ni mke wa mtu. Mimi nilimuokota klabu tukakubaliana, hakunieleza wazi kwamba yeye ni mke wa mtu. Mimi nikajua ni mtu tu ambaye yuko single dangulo, nikaokota Nikamleta huko hotelini. Kumbe bwana ni mke wa mtu jamani. Mimi sikujua, msinihukumu namna hiyo jamani.
Unachekelea maovu. Wewe 22 nini wewe? Au unataka niende nifate mafuta sasa hivi hapa nikuonyeshe cha mtemakuni? Usichekelee. Tuko serious ujue. Mke wangu ujue umemlala dana, mimi nimekuangalia tu mjomba hapa. Fumaniji!
Hivyo sasa sio hivyo, unaharibu kijana. Unataka kunidhalilisha eh? Hebu acha huo mchezo bana. Makelele ya nini? Tumalizane kimya kimya, huu mchezo uishe. Mama. Alafu wewe kijana, si kijana wa klabu wewe, mwimbaji pale klabu. Wewe umemuoa lini huyu Ozalima? Ozalima mmeoana lini na huyu kijana? Mbona kama mnaniletea mchezo nyie? Au mmekuja kunichezea mchezo eh? Nishagundua wewe bwana, huyu hujamuoa, sio mke wako huyu wewe.
Hapana mjomba Nchumali, sio michezo hiyo. Huyo ni mume wangu kweli, mume wangu wa ndoa kabisa.
Ewe Ozalima, umeniletea wezi waje waniibie mimi. Mimi mwenzako kama ni ujanja ujanja mimi nimeanza toka 90. Ao matapeli wezi. Nyie ni wezi, mmekuja kuniibia. Ozalima, umeniletea wezi ni mume wako toka lini? Kama ni mume wako kweli unanihakikishaje? Ushahidi uko wapi? Dogo, ushahidi si unao? Onyesha ushahidi tumalize hii kesi bana.
Shega.